We should take necessary measures.
آنها بخشی از دکترین تسلط.
Karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Hapa ni mwendo wa kujuzana mambo ya habari kuhusu yote ambayo yanajiri kwenye uga wa kimataifa. Sasa basi, huko Doha nchini Qatar, mkutano mkubwa sana unafanyika wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC, ambapo mkutano huu ni wa dharura ambao umeitishwa na nchi ya Qatar kufuatia mashambulizi ya Israel katika ardhi ya Qatar ambayo yamelaaniwa vikali na jumuiya ya nchi za Kiislamu kote ulimwenguni. Sasa basi, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ametumia jukwaa hilo kuweza kuzungumza mambo mengi sana na amezungumza kwa uchungu mkubwa dhidi ya kile ambacho Israel imekifanya. Ungana nami mtazamaji, nitakuletea dondoo zote kwanza kabisa za maraisi ambao wameweza kuzungumza, lakini taarifa hii nakuletea kwanza inayohusu nchi ya Irani chini ya Rais Masoud Pezeshkian ambaye amemwagika kwelikweli kwenye mkutano huo. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ametumia jukwaa la kikao cha dharura cha Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC mjini Doha, Qatar, kutoa wito wa mshikamano wa dhati kati ya mataifa ya Kiislamu na Kiarabu ili kusimama pamoja dhidi ya kile alichokiita udhalimu na mienendo ya uchokozi ya Israel. Katika hotuba yake yenye msisitizo mkubwa, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alitaja hoja kuu kadhaa. Hoja ya kwanza ni umuhimu wa mshikamano wa Kiislamu. Rais huyo alisema kwamba mataifa ya Kiislamu yanapaswa kuacha utegemezi na ushawishi wa mataifa ya kigeni na badala yake kuzungumza kwa sauti moja inayosikika kimataifa. Kwa mujibu wake, mshikamano huo ndio nguzo kuu ya kuzima uchokozi wa Israel na kulinda heshima ya ulimwengu wa Kiislamu. Lakini jambo lingine kuu ambalo amelizungumza ni kukata uhusiano na Israel. Masoud Pezeshkian alipendekeza nchi zote za Kiislamu zikate uhusiano wa kidiplomasia, kiuchumi, kiutamaduni na kijamii na Israel, akisisitiza kuwa hatua hiyo itakuwa ujumbe wa wazi wa kuikataa serikali bandia ambayo inavunja sheria za kimataifa na haki za binadamu. Lakini jambo lingine, aliweza kukemea mashambulizi ya Israel katika Doha, akiashiria shambulio la hivi karibuni la Israel dhidi ya viongozi wa Hamas nchini Qatar. Pezeshkian alisema tukio hilo lilikuwa jaribio la kuvuruga juhudi za kidiplomasia na kudhihirisha kuwa Tel Aviv inapendelea kutumia mabavu kuliko kuheshimu sheria za kimataifa. Lakini jambo lingine ni onyo kwa mataifa ya eneo. Rais wa Iran alionya kuwa hakuna taifa litakalokuwa salama iwapo hali ya sasa itaendelea. Kwa maneno yake, hakuna anayeweza kujihisi yuko salama mbele ya mashambulizi ya Israel isipokuwa tukisimama pamoja kama mataifa ya eneo hili. Lakini jambo la tano ni alisisitiza hatua za vitendo, kwamba Pezeshkian alitaka kikao hicho cha Doha kisiishie katika kutoa matamko ya kulaani, bali kitoke na hatua thabiti za kushughulikia uchokozi wa Israel na kulinda usalama wa mataifa ya Kiislamu. Hapa ndipo kwenye pointi kubwa sasa. Licha ya yote rais wa Iran kuweza kuzungumza kwamba umuhimu wa mshikamano wa Kiislamu, kukata uhusiano na Israel, kukemea mashambulizi ya Israel katika Doha, onyo kwa mataifa ya eneo, lakini mwishoni akaja kumalizia kwa kusema kwamba kusisitiza hatua za vitendo, kwamba kikao kisiishie tu kutoa matamko ya kulaani dhidi ya kile ambacho Israel alikifanya, bali kitoke na hatua thabiti za kushughulikia uchokozi wa Israel na kulinda usalama wa mataifa ya Kiislamu. Hapa kwa lugha nyepesi kabisa mtazamaji, ni kwamba Pezeshkian anatamani watoke na lugha moja kwamba Qatar sasa kupitia jumuiya ya nchi hizo za Kiislamu OIC waweze kufanya shambulizi kwa nchi ya Israel kama kulipiza kisasi, na sio shambulizi dogo, shambulizi kubwa ambalo litaiadhibu na kuiadabisha Israel dhidi ya tabia zake za uchokozi katika Mashariki ya Kati. Utakumbuka kwamba mwezi wa 6 Israel ilikuwa vitani na nchi ya Irani kwenye vita vya siku 12, ambapo Israel ndo alikuwa wa kwanza kuweza kushambulia Iran, na Irani akaweza kujibu kwa haraka sana yale mashambulizi ambayo aliweza kuyapokea kutoka nchini Israel, licha ya Marekani kuweza kujiingiza kwenye mashambulizi hayo. Kwa nini Irani imetamani zaidi Israel iweze kuwajibishwa? Bado taifa la Iran, viongozi wake akiongoza Ayatollah Ali Khamenei, rais wa Iran Masoud Pezeshkian, mawaziri, wafanyakazi wote wa serikali ya Iran pamoja na wananchi wake nikimaanisha raia kwa ujumla, wana hasira bado na nchi ya Israel dhidi ya kile ambacho amekifanya. Alisababisha maafa makubwa nchini Irani, vifo vya zaidi ya watu 1060 vilitokea, makamanda wake wa ngazi za juu kabisa kwenye jeshi waliweza kuuawa, wanasayansi wake wa nyuklia waliweza kuuawa. Yote hayo yalitekelezwa na taifa la Israel. Sasa basi, kupitia uchokozi ambao Israel ameuleta kwenye taifa la Qatar, Irani kupitia rais wake imeona hii ndio njia thabiti ya kuweza kuiadabisha Israel dhidi ya kile ambacho amekifanya, kwa sababu nchi ya Qatar inaona kabisa kwamba imedhihakiwa na shambulizi la Israel, kwamba haina nguvu yoyote, haina kauli, ndio maana Israel imeweza kushambulia. Yani ni kama vile mtu ameamua tu kumchapa mtoto viboko bila kuwa na kosa lolote, au mtu kumpiga mwenzie kibao bila kuwa na kosa lolote. Ndio hichi ambacho kimeonekana hapa, kwamba imeona kuna dharau kubwa ambayo imefanyika dhidi ya taifa la Qatar, na kwa kufanya kwa Qatar inawakilisha nchi zote za jumuiya ya Kiislamu OIC ambazo zinahisi kwamba zimetendewa udhalimu huu na taifa la Israel. Sasa basi, Masoud Pezeshkian ametoa haya yote, lakini katika nchi hizo za Kiislamu kuna nchi wanachama wakubwa na washirika wa Marekani, ambaye Marekani huyo huyo ni kama vile Israel ni mtoto wake. Mfano, Qatar wenyewe, Saudi Arabia, Jordan na mataifa mengine yana uhusiano mzuri sana na Marekani. Utajiuliza ile kambi ya Al Udeid ambayo iko Qatar pale, na ikiwa Marekani imepewa jukumu kubwa kabisa la kuhakikisha kwamba anga la taifa la Qatar linakuwa salama muda wote, wanalipa pesa nyingi sana na serikali ya Qatar dhidi ya anga lake. Utagundua kabisa kwamba bado kunaweza kusifikiwe na lugha moja dhidi ya mataifa yote ambayo yamekaa kikao kuijadili Israel dhidi ya uchokozi wake. Irani ndiyo inafahamika ni taifa ambalo lina msimamo, lakini taifa ambalo haliendeshwi na sera za kimagharibi, lakini vile vile ni taifa ambalo limesimama kidete hata katika nyakati za shida ambazo zimeweza kuikuta nchi hiyo, kwa sababu hakuna kipindi kigumu ambacho Iran imekipitia kama kipindi cha vita vya siku 12 kati ya Israel na Iran. Lengo kubwa la Israel na Marekani ilikuwa ni kudondosha utawala wa Ayatollah Said Ali Khamenei, na majarida mbalimbali yaliweza kuripoti kwamba ilikuwa ni wananchi waweze kufarakana na kudondosha utawala huo. Lakini pia hata Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikuwa akizungumza kwamba ni bora wananchi wa Iran waingie mtaani na kuanza kufanya maandamano kushinikiza kuondoka kwa utawala wa Ayatollah Said Ali Khamenei, ambao ameuita ni utawala ambao hausaidii wananchi wake ambao wanazidi kuteseka kwa shida mbalimbali katika taifa la Iran. Sasa mtazamaji, taarifa hii ni kubwa sana, lakini nimekudokezea kwa uchache uweze kufahamu kile ambacho rais wa Iran amekiainisha kwenye mkutano huo mkubwa nchini Qatar, na nitakuja nikuletee kauli zote za maraisi ambao wamezungumza kwa uchungu dhidi ya mashambulizi ya Israel. Ungana nami wakati wote. Hii ni Zone Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Naitwa Victor Moshi.